Hii inatokana na umuhimu wa zao la mwani kwa maisha ya Wazanzibari. Tukiangalia kwa taarifa tulizokuwa nazo, zao la mwani pekee limeajiri moja kwa moja watu zaidi ya 25,000 ambao asilimia 80 ya hao ni akina mama. Kwa hiyo unapokuwa na chanzo cha ajira hususan kinagusa akina mama, basi hicho ni kimoja katika vyanzo vya ajira ambavyo vinahitaji kipaumbele cha hali ya juu. Ukiangalia kwenye uzalishaji wetu wa mwani, tumejikuta kila siku tunaongezeka na sasa tumekuwa ni wa kwanza kwa bara la Afrika, lakini tunakuwa ni ndani ya nchi tano zinazozalisha mwani kwa wingi duniani. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani zao la mwani ni moja ya mazao ya kipaumbele kwa uchumi wa Zanzibar. Lakini tunajua zao la mwani lina changamoto nyingi, na moja ya changamoto yake ni utatuzi wake ni hili ambalo leo tunalikabidhi la kuwa na njia mbadala ya kukaushia mwani. Lakini leo kwa kutumia haya makaushio ambayo yanaenda kwa kutumia nguvu za jua na sio umeme, hii itatatua changamoto kubwa ya upotevu wa mwani, lakini vile vile na upotevu wa ubora wa mwani wenyewe. Makaushio haya ni wasihi tu wale ambao wamepatiwa wayatumie kwa kukaushia mwani. Lakini pia faraja zaidi, tumeambiwa kuna vijana wetu 10 ambao hao ni Wazanzibari, na katika hao watano ni wanawake. Tayari wamefundishwa hii teknolojia na wana uwezo wa kuyafanyia matengenezo pale ambapo changamoto itatokezea. Kwa hiyo hawa vijana wetu tuwatumie kama fursa.
Sisi kama Mavuno Lab pamoja na watu wa chuo cha Karume tukishirikiana kupata ufadhili kutoka kwa taasisi ya Umoja wa Taifa wa UNDP, tulianza kufanya tafiti ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukatengeneza mashine za kukausha mwani kwa kutumia umeme jua, yani solar dryer. Na zoezi hilo lilianza mwezi wa 6 na likihusisha mafunzo kwa vijana 10 wanaotoka chuo cha KIST, lakini pia kutengeneza mashine 4 kwa ajili ya kuwakabidhi wakulima wa mwani. Na leo hapa kama mnavyoona tunazo hizo mashine. Hizi solar dryer tulizokuwa nazo leo zina uwezo wa kukausha mpaka kilo 200 ya mwani. Lakini hazikaushi tu mwani, zinakausha pia mazao mengine. Zinakausha dagaa, zinakausha vyakula kama karafuu na vyakula vingine, mboga mboga na matunda. Mashine hizi zitakabidhiwa kwa wakulima kutoka vijiji viwili cha Bweleo na Pongwe, na lengo hasa ni kupunguza upotevu wa mwani, post harvest loss ya mwani baada ya kuvuna. Na tunaamini kwamba kadri wakulima watakavyoendelea kutumia hizi mashine, basi ndio jinsi ambavyo mwani utakuwa bora, kwa maana kwamba utakuwa safi, na hiyo itawawezesha sasa wakulima wetu kupata kipato zaidi.
Mashine iko vizuri kwa sababu katika mafunzo ambayo tumefanya majaribio. Tumejaribu kukaushia mwani, lakini vile vile tumekaushia matembele, tumekaushia embe zile. Kwa hiyo ufanyaji wake wa kazi uko vizuri, na raha ya mashine hii inatumia aina zote mbili za umeme, kwamba tunatumia umeme wa sola, lakini vile vile tunatumia na umeme wa kawaida. Labda inaweza ikatokezea sola imefanya hitilafu kidogo, unaweza kutumia umeme wa kawaida. Kwa hiyo kwenye ubora wa mashine iko vizuri.
Kwa shukrani kwa kupokea hizi mashine, tunawashukuru hawa wenye kufanya kutuletea hizi mashine za kuanikia mwani. Tunaahidi ya kwamba tutazitunza mashine hizi, zitatusaidia kwa wakati wa juu, wakati wa mvua na wakati mwingine, na tutapata kuzalisha mwani bora ambao ulikuwa hauna takataka. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais pia kwa kutuona wananchi wakulima mwani wa mote, kutuwezesha kulima kilimo bora cha mwani. Na pia kwa wale ambao walikuwa hawajabahatika kupata mashine hizi, tunawanasihi wawe watulivu, inshallah Mheshimiwa anaweza kutuwezesha na ameahidi kutuwezesha wakulima mwani sote, na wao wataletewa hivi vifaa Kwa awamu kwa awamu inshallah.
Tunashukuru kuja hii uchumi wa buluu, wizara ya uchumi wa buluu tumeinuka, kwa hivyo tunashukuru sana. Pia tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa kuweza kuvunja mambo yake yote, akaona nende nikaunge mkono watu ambao wanawasaidia wakulima wa mwani. Pia nawashukuru Mavuno Lab pamoja na KIST kwa kutuona na kuja kutuuliza, tukaona tulikuwa tunaulizwa masuala tukaona upofu upofu, lakini kumbe alikuwa na umuhimu wake. Kwa hivyo tunashukuru sana kwamba masuala yameleta majibu. Kwa hivyo tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wote ambao wako pamoja nasi.